Maanishi mtu akiinuka usiku si kwa mahaba hapati thawabu. Nimekuonesha kwamba wote wameinuka, lakini huyu alifanya mbora zaidi, huyu alolifanya ni kama sisi tu ya kuswali. Kuna watu ya kuswali, ukimuuliza mbona kuja kuswali? Lazima. Maana yake kama ilikuwa si lazima singekuja, lakini amekuja. Sasa kuna na mwingine ukimuuliza mbona umekuja kuswali, usema nimekuja kuzungumza na Mola wangu. Sasa hawa wote wamefanya, huyu amefanya na huyu amefanya, huyu mbora zaidi. Wewe umeinuka mahaba, yeye ameinuka lazima. Tutamwambia ameinuka usiku, lakini kidaraja. Na wewe ukiwa na nia kweli, nia ya ukweli, Mungu atampa utamu wa kulifanya lile jambo, mwishowe hatoinuka tena kuwa lazima. Wajua kuna watu lao wasipoinuka usiku huwa wagonjwa. Sijui umenifahamu hapa? Lao wasipoinuka usiku huwa mgonjwa. Si wewe ulalamika asubuhi, unajua jana ninainuka usiku kuswali bwana, da basi kisha sikupata tena. Sasa wewe umeinuka kufanya ibada, umeinuka kulalamika. Fadhali ungeilalia. Asubuhi lawama kila muonao, bosi vipi leo? Ni hata bwana, unajua jana kulala vizuri bwana, unajua jana baada ya kuswali ile tahajjudi bwana, jana ninaswali sana. Haula wala la, usimshtakie mtu. Watu walikuwa hawapendi kujulikana kwamba ni wao wafanya ibada, na ndiyo moja katika faida ambayo tutakuja kuelezea kwamba swala ya usiku ikawa na thawabu nyingi. Tutakuja kuelezea inshallah, tusitoe test kesho, isikilize kwa makini. Naam.